Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Kwa majina anaitwa Boniface Anton. Karibu sana katika huduma ya faraja B&J Ministry. Ninaamini kabisa Mungu ataenda kukugusa kwa namna ya tofauti na ya kipekee sana ambayo nadhani itakusaidia wewe kutoka pale ambapo ulikuwepo na kupanda katika viwango vya juu. Leo somo letu linasema, je, umechoka kusubiri? Bwana Yesu asifiwe. Je, umechoka kusubiri? Kusubiri ni muhimu kwa maisha ya mwanadamu, na tunasemaga kwa lugha nyingine wanasema subira huvuta heri. Ni kweli kusubiri ni muhimu hata katika ufalme wa Mungu inahitaji subira. Kama una subira katika ufalme wa Mungu ni ngumu sana kuishi maisha matakatifu na ya wokovu. Kusubiri ni kitu muhimu sana katika maisha ya utumishi au ya wokovu au maisha ya kumfuata Yesu. Lakini ni kweli kwamba unapozidi kusubiri na kusubiri sana kitu ambacho ulikitamani ukipate, na kile kitu ambacho ulitamani kukipate kikakawia kufika, moyo unaugua. Katika Biblia ya Mithali 13 mstari wa 12 inasema, kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua. Kile ambacho umekitarajia katika maisha yako, kile ambacho ulikitarajia katika maisha yako kikichelewa, moyo unaugua. Yamkini unatarajia kitu fulani kukipata hapo baadaye, yamkini unaitarajia biashara yako ipate kukua, yamkini unatarajia kupata mchumba, yamkini unatarajia kupata mke au mume. Pale ambapo inakawia, moyo unaugua, moyo unachoka. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na mama mmoja ambaye alikuwa anatokwa na damu miaka 12. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani historia kwenye Biblia utakuwa umeisoma, na kama hujasoma nitaenda kukutajia ipo katika kitabu gani. Ametokwa na damu miaka 12. Ni muda mrefu sana. Akajaribu kwenda kwa matabibu wa kipindi hicho. Ameenda akahangaika kwa huyu, kwa huyu. Yamkini kulikuwa na tabibu ambaye anasifika kipindi hicho kwamba huyu ni daktari bingwa, huyu ni tabibu bingwa. Akawa ameenda, lakini hawakuweza kulitatua tatizo lake la kutoka damu. Na kipindi hicho ukiwa unatoka damu kwa mwanamke, hauruhusiwi kugusana na mtu mwingine, unakuwa ni wewe ni mchafu, hauruhusiwi kugusana na mtu mwingine. Kwa hiyo akawa ameishi katika kipindi ambacho akajiona yuko mwenyewe, akajiona yuko mpweke. Yamkini wewe na wewe pia kuna kitu ambacho unakitarajia katika maisha yako, na kile kitu ambacho kinazidi kuchelewa na wewe unajiona kuwa mpweke, unazidi kujitenga na watu. Unajua kuna kitu fulani ambapo ukikikosa katika maisha yako unajitenga na watu. Yamkini wewe haupendi kujitenga na watu, lakini tatizo linakufanya uwe mbali na watu. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo linakufanya uwe mbali na watu. Wewe haupendi kuwa mbali na watu, lakini tatizo linakufanya uwe mbali na watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo miaka 12 mwanamke anatokwa na damu. Sijui ni kwa kiasi gani, maana kwa miaka hiyo yamkini angekuwa tayari ameshapoteza maisha, lakini kwa miaka 12, tatizo lake kwa miaka 12 amehangaika huku na kule, huku na kule, kutumia dawa ile, dawa hii, dawa hii. Yamkini alienda labda hadi kwa waganga wa kienyeji ili wapate kulitibu tatizo lake, lakini ikashindikana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui wewe umesubiri kwa muda gani, kwa muda gani umesubiria hitaji lako. Mimi sijui, Mungu pekee anajua kwa muda gani umesubiri hitaji lako. Lakini huyu mwanamke hata jina lake kwenye Biblia halijaandikwa kwa sababu tatizo lake limekuwa kivumishi cha jina lake. Watu tena wanamtambua ni mwanamke anayetokwa na damu, likawa ndo jina lake. Ni mwanamke ambaye ametokwa na damu miaka 12, likawa jina lake. Jina lake halisi likapotea, jina lake halisi likawa halijulikani. Lakini ni mwanamke ambaye ametokwa na damu miaka 12. Sasa sijajua tatizo lako lina muda gani.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo nina habari njema, ambayo habari hii njema alikutana nayo huyu mwanamke, akasikia kuna mwanamume anapita anaitwa Yesu Kristo, anaponya wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 12 anateseka. Yamkini na wewe unasikiliza haya mahubiri, ni muda mrefu umeteseka na tatizo lako, kiasi kwamba unasema sasa ni nani atakayeweza kunisaidia? Yamkini ukawa umeenda hata sehemu zingine kuombewa, lakini bado hukupona. Kwa nini? Kwa sababu ulimwangalia aidha yule mhubiri kwamba anaweza akakuombea ukapona, lakini hukumwangalia mwanamume Yesu Kristo aliye hai, ya kwamba yeye ndiye anayeweza kukuponya. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alivyosikia kwa habari za Yesu akasema leo ndo mwisho wa matatizo yangu. Akajisemea moyoni mwake akasema, nikienda kumgusa pindo lake nitaenda kupokea uponyaji. Hii habari inapatikana katika kitabu cha Marko sura ya 5 kuanzia ule mstari wa 25 hadi wa 29. Chukua Biblia yako, soma taratibu, utaona. Akasema nikienda kumgusa ninaamini ninaenda kupona. Bwana Yesu asifiwe. Unaamini nini leo? Hebu una kitu gani ambacho unakifikiria ukikifanya Yesu ataenda kukuponya? Kitu gani ambacho unakifikiria ambacho unasema nikifanya kwa ajili ya Mungu, nikifanya hivi Mungu anaenda kuniponya, ninaamini nikifanya hivi Mungu anaenda kuniponya. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na kitu ambacho unaamini nikienda kufanya, nikifanya hivi Mungu anaenda kuachilia uponyaji. Lakini hiyo imani ielekezwe kwa Yesu. Biblia inasema kwamba tumtwike yeye fadhaa zetu zote. Hizo fadhaa zako zote nenda kamtwike yeye. Mwambie Yesu, chukua matatizo yako, maana ninaamini wewe ndiye unaenda kuniponya. Ninaamini wewe ndiye ambaye unaenda kunitoa katika hili tatizo. Wewe ndiye unaenda kunipa hitaji langu. Unajua kila kitu kabla hakijatokea katika mwili kinaanza kutokea katika ulimwengu wa roho. Ukienda kwa imani leo ukaingia katika maombi na ukasema kitu ambacho unajua nikikisema Mungu anaenda kuachilia uponyaji. Mungu ataenda kuachilia uponyaji juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme na wewe siku ya leo kwamba Mungu anakupenda na uponyaji upo kwa ajili yako. Nami naomba nikuombee, na baada ya maombi haya ingia katika maombi mwenyewe na Mungu ataenda kutenda jambo jipya katika maisha yako. Pale ulipo, kama unaumwa, shika sehemu ambayo unaumwa, na kama unahitaji lingine, labda kazi na kitu kingine chochote mbali mbali na mwili wako, gusa mkono wako kifuani nami niombe. Baba, katika jina la Yesu ninasema asante kwa ajili ya mtoto wako. Tazama, ameamua kwa imani kukutegemea wewe na kwamba leo unaenda kumponya. Tazama imani yake Bwana, tazama imani yake wewe Bwana. Siku kwamba hitaji lake limekuwa na muda mrefu, hiyo kwako sio shida. Ya kwamba madaktari bingwa wameshindwa, hiyo kwako sio shida. Kwamba ameshindwa kuajiliwa, hiyo kwako sio shida. Mungu wangu, wewe unaenda kuachilia uponyaji juu yake katika jina la Yesu. Ibilisi hana nafasi ndani yake. Ninaachilia uponyaji na achilia hitaji lake likapate kupatikana katika jina la Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki. Kwa ushauri na maombezi, naitwa Boniface Anthony kwa namba 0719120449. Mungu wa mbinguni na akubariki. Amen.